Si Kasongo alivamia nyumba yangu tena? Na huyu alikuwa mbaya. Huyu. Kuna video nitamwonyesha hivi punde. Vile askari walikuwa wamekanyanga bibi yangu hapa kwa shingo chini namna hii, kwa nyumba yake. Kwa nyumba yake. Huyu hana huruma. Hana humanity. So ukisikia Gen Z wakilia, ni kweli. Ni kweli, ni mnyama huyu mtu. Ni mnyama. Huyu ni kama ni shaitani ambao anatembea hapa na sisi. I'm telling you. Na mjue kwa hiyo nyumba in 2020, kutoka 2010 all the way mpaka awe deputy president alikuwa anakula chakula kwangu. Safina. Safina. Nakuru. Nakuru. Nyandarua. Nyandarua. Nataka wasikie mpaka huku. Laikipia. Laikipia. Ehe, na Harambee. Harambee. Asanteni sana viongozi. Leo Bwana Mokua umenifurahisha kabisa. Mpigia makofi huyu mjamaa. Si amefanya kazi? Unajua ni alikuja kwa ofisi yangu. Akasema kuna viongozi, si nyinyi ni viongozi? Wanataka kushauriana na wewe. So msiwe na hofu. Hii ni mashauriano. Hata nikizungumza nitamuuliza maswali tushauriane, si ndio? Siasa ya Kenya inaanza na viongozi wa mashinani. Si nyinyi ni viongozi wa mashinani? Naona kuna mama alikuwa ananiuliza hapa, we kuja chini. Kuja chini. Haya, nimetoka kwa TV nimekuja chini. Si niko hapa? Na nimekuja kwa sababu nataka kumjulisha ile shida ambao tuko nayo. Na hii shida si mchezo. Ni shida ambao inatukumba leo, itakuwa kwa watoto wetu, inakumba Gen Z, ni watoto wangu, itakumba watoto wao. Hakuna mahali itaenda. Itaenda sisi tukiwa wananchi wa Kenya tuseme tumekata kauli. Na kwa ufupi, shida ni hii. Sijui kama nyinyi mnaonekana nyinyi mko sawa, hamuna shida ya uchumi. No, hapana. Tushauriane ukweli. Hata warembo mnaonekana mko sawa kabisa. Hapana. Mko na makeup, mna kila kitu hapo. Mko sawa. Mko sawa. So tumekubali shida ni pesa. Shida ni uchumi. Haya, historia kidogo tu. Kidogo tu. Na kwa watu, hanini. Na kwa watu wa biashara, najua mnajua hesabu. Unajua hesabu kidogo. Haya, historia ya hesabu. Si ilikuwa Rais Moi alikuwa hapo? Aliachilia Kibaki. Haya, kwa uchumi alifanya hivi. Kwa ile pesa ambayo alikuwa anarokota kutoka sisi, kwa sababu mjue serikali inatembea na pesa ya nani? Pesa ya nani? Haya, si inaitwa ushuru. Haya, kwa ile pesa ambayo alikuwa na hesabu na rokota kutoka sisi ilikuwa bilioni 2. 200, sorry, bilioni 200. Mumeshika hiyo hesabu? 200 billion ndio ilikuwa fedha yetu ya ushuru. Deni wakati alipatia Kibaki ilikuwa 600 billion. Umeshika hiyo? 200 billion, 200 billion tax revenue. Umeshika? Na 600 billion deni.
So ukichukua hiyo 200 billion na 600, si ni kama 3 times? Si ni 3 times? Nimekosa hesabu hapo? Nimekosa? Haya. Si Kibaki akalia kiti? Alikalia 2003. 2002, 2003. Wakati alipatia Uhuru, ushuru ulikuwa umepanda. Si alipanua uchumi wetu? Ushuru ilikuwa umepanda mpaka 1 trillion. 200, 300, 400, 500, mpaka 1 trillion. Sio ni pesa mingi sana? Si ni pesa mingi? Haya. Deni ilikuwa 2 trillion. Umeshika hiyo hesabu? 2. Sasa wakati wa Moi ilikuwa 3 times. Si ndio? Sasa wakati wa Kibaki 1 trillion na 2 trillion ni how many times? 2 times. Si alipunguza? Si alipunguza? Haya. Si ushuru Uhuru alikaa in 2013. Si alikalia kiti? Anajua wengi wenu hapa mlimpatia kura. Hata mimi nilimpatia kura. Nilimsaidia sana. Hata kama alivamia nyumba yangu, nilimsaidia sana aingie kwa hiyo kiti. Wakati alikuwa anapatia Ruto ashike urais wa Kenya, deni na ushuru, nataka musikie kabisa, ushuru ulikuwa umefika 2 trillion. Unapiga hesabu? Unapiga hesabu? Na deni ilikuwa imefika 9 trillion. 9 trillion. So okay, si Kibaki aliwacha 2 times. Sasa hii ni ngapi? 2 trillion, 4 ni 4 times. Hata amezidi ile ya Moi. Tumpigie makofi, ametuzidia na shida. No, kwa nini hamtaki kumpigia makofi? Sasa nataka mjue ile pesa yote ambao huyu mjamaa anarokota kutoka sisi, hiyo pesa yote inaenda kulipa madeni. So hana hela. Ile hela unasikia wanaiba, wanatembea nayo, wanampatia mapromises, sijui nini, anakopa. Ile ambayo anakula State House anakopa. Ya petroli anakopa. Kila kitu anakopa. Nataka mjue mwaka huu ni 2 trillion, 2.4 trillion tunalipa kwa madeni. Mwaka huu ambao inakuja financial year 2026 2027 ni 2.6 trillion. 2027 28 wakati tumemfukuza ni 2.8 trillion. Hata Jimmy akiwa rais atakuta hiyo deni hapo. Na inachukua kila kitu kutoka sisi. Na hiyo mwenendo unaisha, labda itaisha in the year 2040. 2040. Haiendi mahali. Haiendi mahali. Sasa hiyo ndio shida ambao tuko nayo. Ni kubwa ama ni kidogo? Yaani kwa shilingi 100 ambao huyu anarokota kwa ushuru kutoka sisi. Hii ni mwezi wa 4 sasa wa this year. Tunakaribia the end of the year. Shilingi 9, 90 shillings kwa hiyo 100 inaenda kulipa ushuru, inaenda kulipa deni. Hana hela, anakopa. Kama 90 inaenda, hii watu wa county hapa kama MC wangu wanataka 50 shillings. Kama ni 90 wanataka 50, anabaki na si yako na 10. Nini hiyo ingine anakopa. Kulipa masalaries ya majeshi na kila kitu anataka 60.
Si amefika 100 ingine? Haya. Sasa ni hela gani ambayo wako nayo? Na msijaribu kufikiri inaenda, hata mkopo unaisha. So watu wakizungumza mambo ya one term na two term, mujue hata kama tunamfukuza nje, ule ambao atakalia kiti, labda mtamwambia ni one term, si half term, ni 3 months baada ya kushika hiyo kiti. 3 months mtasema ayatoke kabisa, kama hata tatua hii shida. Hii ni shida ambao haiendi mahali, haiendi na mahali. Wajua, umesikia deputy wangu akizungumza mambo ya Noa, mambo ya safina. Ni kweli Mungu hakupatia Noa chungwa apande, ama sikio asikie, ama waipa asijue. Nyinyi mko na magari ya ine muwe na waipa? Hapana. Mungu alipatia Noa hesabu ya hiyo meli. Si mnajua nani anajua hesabu? Kwa hawa viongozi wetu kuna mwingine ambao anajua hesabu? Tumepiga hii hesabu, tunajua hii shida inatumaliza. Kama nyinyi hamuna pesa, mnadhani serikali iko na pesa? Na kama serikali haina pesa, serikali ni nani? Si ni nyinyi? Si ni nyinyi? Haya, niulize swali. Nani hapa hana mkopo ya mtu? Weka mkono juu. No, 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 come on. Weka mkono juu kama huna mkopo. No, mseme ukweli. Yaani nikubaye namna hii. Nyote mko kwa Fuliza ya aina kadhaa. Ya aina kadhaa. Sasa ukisikia serikali iko na shida ya makopo, nyinyi mnakuanga nayo. Umeshika? Umeshika? No, lakini naona Gen Z hawa, nyinyi hamuna mkopo. Ah, we wacha. Eh? Ati nini? Hamjalipa hasla? Mtakuwa watu wa furaha. So hii shida haina ukabila, haina region, haina na mtu wetu, haina na sijui nini. Si wanasemanga politics is local. Local ni kwa nyumba yako. Kama hii ni shida kwa nyumba yako, hata ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkale, ukiwa Mpokomo, ukiwa Mluya, iko kwa shida, iko kwa nyumba yenu. Sio ni local. Sio ni local. Na sisi kwa Safina hatubangui. Tumesema hiyo shida, vile umesikia deputy wangu akizungumza, tutaitoa kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ilikuwa ukora. Ukora kabisa. Hakuna mtumishi parliament alipitisha hiyo ukora. Hakuna. Tutaikata on day one. Umesikia? Mkiniweka kwa hiyo kiti, kuna watu watatetemeka. Mkiamini muniweke kwa hiyo kiti, utaona watu wakitetemeka. Na si hapa, dunia nzima. Dunia nzima. Kwa sababu hata wale wa nje wanajua sasa tuko kwa utumwa. Utumwa ya kulipa hii kitu, wao wanaendelea kufurahisha maisha. Wakisikia Safina imeingia, imechukua urais, serikali ya Kenya ni Safina, watajua wamezama. Na utumwa ambao walituma hapa itazama. Itazama.
Hiyo ndio ajenda yetu. Unasikia Ruto akizungumza mambo ya ajenda, ati wale hawana ajenda, hawana sijui nini, ni one term Kasongo. Hiyo itakuja. One term Kasongo, hiyo ni kweli. Gen Z waliamua zamani sana, wacha wale ambao wamekuja baadaye. Gen Z ndio walianzisha hiyo kitu ya Kasongo. Wakasema he must go. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Waliendea bunge, wakapigwa risasi, wakasema hata kama hiyo risasi, karibuni. Tuwapigie makofi hawa Gen Z. Wametuokoa kutoka mbali. Na wale ambao wanasema ati waache, wakati huu Gen Z watakuwa mbele. Mbele, si nyuma. Si hata mumeona niko na MCA hapa. Kusema tukiingia mutaanza kupata pesa, kwa sababu serikali itaondoka kwa maisha yenu. Si sasa iko kwa nyumba zenu, itaondoka kwa maisha yenu. Ushuru tutapunguza, mmesikia deputy akizungumza. Mambo ya shule mutabaki na hiyo pesa kwa mfuko. Mambo ya elimu, mambo ya afya mutabaki na hiyo pesa. Si ile promises za Kasongo, kasema mama mbogo nitaleta sijui. Sisi hatuleti, tunasema ibaki kwa mfuko, usitoe. Na mkienda kwa bank wanapiga magoti, sasa wanamfanyia kama nyinyi ni adui. Watapiga magoti, waambia nyinyi chukueni pesa, ni pesa yenu. Interest ni kidogo, hata security hatutaki. Twasema hivyo kwa sababu we know the liberation ambao iko saa hii. Liberation ya saa hii ni hii. Kweli ama si kweli? Mufanye hii nione kama mnaona kweli ni hii. Ni hii. Ni hii. So kama ni hii, munasikia nini? Munasikia nini kutoka huku nje? Kasongo kweli ataenda. Na one term na nini, Ruto must go ni sawa. Lakini baada ya kwenda tutafanya namna gani? So leo ni mashauriano. Mimi hawa watu wa one term walinialika mkutano last year. Nikaenda. Kwa sababu unajua si tunapanga siasa sasa. Na nyinyi ni wanasiasa, nyinyi ni viongozi, mnataka kujua mtasema namna gani mkienda ground. Waliniita. Wakasema Kasongo ndio shida. Tuungane tutoe Kasongo. Akasema hapo tuko 100 kwa 100. Kwa sababu yeye hawezi tatua shida yetu hii ya uchumi. Nimekubali. Tick. Lakini nikauliza, baada ya Kasongo kwenda, tutaambia wananchi nini? Tutawafanyia nini? Ajenda yetu ni gani? Wengi wao wakaniambia ajenda tutatengeneza huku baadaye. Nikasema unajua shida yangu, naona hii Ruto must go, Kasongo, one term, kila kitu itaanza kufanana kama ile bottom up. Itaanza, kuna tofauti? Kuna tofauti? Itaanza kufanana kama ile ya bottom up, kama ile ya hustler. Twende na mambo ya maana kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu mimi nikiwasikia, nikiwatembelea, kwa sababu msifikiri siendi kwa ground. Kuna manyumba hapa nimetembea sana kichini chini, wote wanasema shida ni moja, hawana hela. So tuko na agenda na hiyo. Wakasema tunakusikia kwa runinga hiyo agenda, lakini hiyo agenda, hii mambo ya madeni imekuwa, hiyo inakuwa very controversial, hatuielewi kabisa.
Kasema basi nyinyi muendelee na hiyo yenu ya one term. Kasongo, mimi nitaenda kwa wananchi direct niuze hii kitu, wakinisikia basi si tutakutana baada ya uchaguzi. Wakinisikia wakiambia nyinyi muje kwangu, mtakuja before election. Hiyo ni mbaya ama si mbaya? No, unajua sasa tunashauriana. Mnataka tufanye nini? Hiyo ni mbaya ama si mbaya? Ni mbaya? Iko sawa? Sio iko sawa? Haya. Watu walisema Moi must go in 92. Hakuenda. Alienda. Wakasema Moi must go in 97. Alienda. Lakini in 2002 alikuwa naenda akashika mtu mmoja akasema huyu ni mimi. Si alisema huyu Uhuru ni wake wakati huo. Tukasema ni lazima aende. Kulikuwa viongozi kadhaa. Kalonzo Musyoka alikuwa anataka hiyo kiti. Raila Odinga hata kama alikuwa na cooperation na Moi, alikuwa anataka hiyo kiti. Kulikuwa mtu anaitwa Simeon Nyachae alitaka hiyo kiti. Rafiki yangu kabisa anaitwa George Saitoti alikuwa anataka hiyo kiti. Kijana wa Malwa alitaka hiyo kiti. Wengi wakakaa wakashauriana, wakasema ai, tunataka ule ambao ni lazima atamaliza ule mwingine. Okay. Okay. Hata wakati huu kama wanataka kung'oa Ruto, kama ni ukweli shida ni William Ruto na uchumi wetu, watafika mahali waseme ni nani atamtoa. Na mimi nataka kuambia nyinyi mkiwa hapa, hakuna mwingine, unamwangalia ako hapa, ako hapa. Huyo mjamaa tunamjua. Huyu mzee wa Molo amezungumza, weha. Mpigie huyu makofi, amezungumza kwa nguvu kabisa. Ruto ni mjanja, anangojea ati candidate ya opposition ni nani. Mkiweka yeye namna hii, anaanza ukarabati, anaanza ukarabati. Hata huku kwake kwa UDA ataanza ukarabati, ukarabati. Na tunajua ukarabati iko wapi, tunajua ataichezea wapi, tunajua, tunajua. So musiwe na hofu. You are looking at the sixth president of the Republic of Kenya. Na musiwe na hofu ya kwamba nitawachilia hii kiti. Nasemanga na huyu rafiki yangu Willis Otieno, tumetoka mbali. Willis Otieno alikuwa campaign manager 2017, ile ya NASA, ile ya kwenda Canon, huyu ndio alikuwa campaign manager ya baba. Mpigie makofi. Na Willis Otieno, msione yeye namna hii ati kijana kichwa, bongo, wakili, kila kitu imejaa wisdom huyu kijana. Pigie makofi. Na ni wa huku Siaya. Ni wa huku Siaya. Huyu wakati Uhuru alivamia nyumba yangu in 2017, huyu alikuja na baba kuokoa mimi. Simpigie makofi. Baba akienda handshake, huyu akasema, ai, mimi niliona hiyo campaign, mimi najua nani alitengeneza hiyo. Hii mambo ya kwenda kwa baba ati uende na Uhuru, nimewachana na hiyo maneno. Mimi Jimmy, ukinionyesha ni hivi, naenda hivi. Kutoka 2017 hajaniwacha, tumekuwa na yeye.
Si Kasongo alivamia nyumba yangu tena? Na huyu alikuwa mbaya. Afadhali Uhuru. Alikuwa na huruma kidogo. Alikuwa na hurumia familia yangu. Huyu kuna video nitamuonyesha hivi punde. Vile askari walikuwa wamekanyanga bibi yangu hapa kwa shingo chini namna hii, kwa nyumba yake. Kwa nyumba yake. Vile kijana yangu Maina anapigwa na askari 10 hata na bunduki namna hii. Na anaamuka anasema hamutaingia, anapigwa tena. Niko na nephew mwingine anaitwa Kesa, alipigwa hivyo hivyo. Wambui wangu, my own mother, Wambui, akapigwa hapa makofi. Huyu hana huruma, hana humanity, hana. So ukisikia Gen Z wakilia, ni kweli, ni kweli, ni mnyama huyu mtu, ni mnyama. Nimejionea mwenyewe kwangu nyumbani. So ukisikia watu wanalia, tafadhali please, tafadhali musikaribie huyo mjamaa, musimkaribie. Hata nyinyi kwa Mungu mtaisha, mutaisha. Huyu ni kama ni shaitani ambao anatembea hapa na sisi. I'm telling you. Na mjue kwa hiyo nyumba in 2020, kutoka 2010 all the way mpaka awe deputy president alikuwa anakula chakula kwangu. Yes. Yes. Muulize hata kwa NDC yake alisema wazi wazi. Wakati walitengeneza ile agreement yao na Uhuru, kulikuwa mtu mmoja ndani ya room, mimi Jimmy Wanjigi. Alikuwa naishi kwa nyumba yangu, anakula, ana nini. Huyo bibi ambao walimweka mguu kwa shingo, alikuwa anampikia chakula anamletea namna hii. So kama ni kwangu anaweza fanya namna hiyo, kwenu ni nini? Kwenu ni nini? Kwenu ni nini? Kifo. So please, wacha hiyo wengine wametuma tu, wametupa tu kwa makazi zao. Si wako hai. Sisi tumeona shida ambao wengi ya mafamilia yao hawawezi kuimagine. So mujue roho yetu tunajua shida yenu na tunajua hawa watu na tunawauliza tafadhali, hii si wakati wa vita, si wakati wa matusi, ni wakati wa tushauriane na ukweli, si wa uongo, ukweli. Tafadhali. Na mimi nawaomba mkienda kuona wananchi, kwa sababu nyinyi ni viongozi, mkienda mashinani mshauriane bila vita, mzungumze shida yetu, na ni shida ni moja. Manyumba zinaharibika kwa shida moja. Mupeleke ujumbe wetu, meseji yetu ya Noa. Mafuriko imefika, itavamia sisi wote, hakuna mtu ambao atabaki. Tafadhali ingieni hii Noa, hii safina ya Noa, muingie tuokoe watu wetu, muingie. Ambao wanataka kupigana wana kelele mingi ya matusi, waendelee, hiyo ni shauri yao, labda hiyo ndio siasa yao. Sisi ni kwa upole, na nataka mjue huyu namjua. Wacha wale ambao walimjua 2022 tunamjua. I have known him since 2005.
Namjua kabisa. Na yeye kwa roho yake anajua hakuna mtu nchi hii ambao amesaidia yeye kama mimi. Anajua. So let me tell you, huyu tutamwangusha. Tutamwangusha kwa upole, kwa Mungu. Hata yeye anajua Jimmy is not a joke. Si wamekuja mara mbili wamenipata kwa hiyo nyumba. So wale ambao wanasema tuogope, nani anaogopa? Kuna mtu alisimama hapa anasema usiogope. Mimi niogope nini? Kwani nini? Nangojea nini kwa maisha yangu? Nangojea nini? Simu nikipiga moja, hata watoto wangu wamemaliza shule. Simu, wacha kupiga hawa risasi. Mje unipigie. What else do I want? Kuna nini natafuta ingine other than kusaidia watu? Hii miaka ambayo niko nayo ni kusaidia watu tu. So naogopa nini? What am I living for? Kuna kitu ambao sijaona? Kuna. Kama ni ile watu wanakula huku Ulaya, ile mzuri, ile sijui caviar, hii yote tumeona hii kitu, kila kitu. Kiwa hata watoto. That is not the issue. Nchi hii imetubariki sisi wote. Na kama tuko na umungu ndani yetu, Pastor ameenda wapi? Oh, yuko pale. Kama tuko na umungu ndani yetu, we must leave this country, this world better than we found it. Hiyo ni jukumu yetu. That is what we are living for. Hiyo tu. Baada ya hao, others take over. So please, kwa viongozi, kwa upole, kwa roho moja, kwa roho yangu, unisaidie tafadhali. Sasa naona mnaanza kuchoka. Unasikiza? Unasikiza? Huku mbele, huku mbele, huyu mtu atajaribu games kadhaa. Mkiona tukipigwa, mkiona tukinini, msijali. Hii msafara hata akijaribu namna gani, hata akifanya nini, tukiwa na nyinyi wananchi, hakuna mahali ataponea. Na musifikirie mkituona kwa runinga ati tunapigwa, tunawekwa ndani, ati tumewachana na hii msafara. Umeshika? Umeshika? Na si ile ya mchezo ambao unasikia anacheza sijui ati makanisa sijui anatupatia basi. Hapana. Ile vita ambayo itakuja kwangu itakuwa kubwa sana. Itakuwa, mujue mimi ni Noa. Mimi ni Noa. Na hii mwelekeo sitaiwachilia. Na kama Mungu anataka niachilie, si atanichukua? Si atanichukua? Na msijali, hata akinichukua kuna wengine ambao ni wanasafina ambao wanaeneza hii safina mbele. Nataka muende msidoubt ati oh Jimmy. Wale tulikuwa na wao. Agenda ni kweli, ule Kasongo anasema hawana. Ni kweli. I will tell you the truth. Agenda yao ni moja, kung'oa Ruto. Na sasa nataka kumuuliza, munataka kuondoa Ruto mukae hivi hivi ama munataka mubadilisho? Munataka ubadilisho kweli? Sasa kama munataka mubadilisho, situfagie wote. Situfagie wote.
Wapi yule mama Kadenge? Alizungumza mambo, wewe ndio ulizungumza mambo ya fagia wote. Tufagie wote. Wataka hivyo? Mnataka hivyo? Bas, lead the way. Lead the way. Wakati sasa, it is the time for Kenyans to decide their destiny. Si viongozi. Si viongozi. Si ati mnasukumwa hapa ukabila, muzazi, nini? Ukabila kitu gani? Yaani ukabila, wewe ndio ulichoose kabila yako. Si hiyo ni Mungu? Wewe ndio ulichoose kama wewe ni man or woman. Sio ni Mungu? Wewe ulichoose kama wewe ni black or white. Si hiyo ni Mungu? Sasa unajigamba ukabila gani hapa? Ukabila ni mambo ya Mungu, and God made us, Pastor correct me, in his own image equal. Yes or no? Equal, yes or no? So mambo ya kujigamba, I come from where, I am who, we have got this. Hata Kenya, nani alitengeneza Kenya? Si ni mzungu alichora hii boundaries? Ni Mkikuyu alichora? Ni Masai alichora? Sasa mnasema ni mnajigamba hapa ati oh. Ah, ah. No, hiyo si siasa yetu. Sisi siasa yetu ni every household in Kenya, na sisi tunaenda direct kwa wananchi. Umekubali inaenda direct? Ama mnataka mutafute vigogo niende na vigogo? No. Unajua sometimes naendaga mahali wananiuliza, "Jimmy, uko na nani?" Nauliza sasa nani? Nani namna gani? Unatembea na nani? Nasema mimi natembea na wananchi. Sema si wananchi wananisikia. Na kama hawajanisikia nitaenda karibu na wao wanisikie. Mambo ya kutembea na vigogo. Unataka nitembee na vigogo? Oh, bwana gavana, wewe unaonekana wewe unasikia? Unataka nitembee na vigogo? Tutembee na nyinyi ama vigogo? Wananchi ama vigogo? Bas. Si nyinyi mumekata hiyo shauri? Nikija Laikipia sitaki kusikia mtu anasema oh, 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 oh. Nikija Nyandarua sitaki kusikia hiyo. Nikija Kuresoi, Kuresoi. Na hapa Nakuru naona nitaanza na Kuresoi. Nyinyi muko na moyo kabisa hapa. Nitaanza na Kuresoi. Nikija huku nitatwanga huyu mjamaa kabisa. Si mulesema hakuna mtu wetu? Hakuna mtu wetu. Wakati huu ni tumbo. Tumbo leo, kesho na kesho kutwa, si ndio? Si ati mnapatiwa leo alafu unasema ni sawa, mnawachiliwa kwa mataa. Pana. This game has got to change once and for all. Sisi tumekuja direct kwa wananchi and we will keep coming direct to the wananchi of Kenya. Elimu yetu nikizungumza, unasema safi na pesa. Nikitaja afya, unasema haleluya. Nikitaja madeni yenu, afya yenu, maisha yenu, bustani ya Woza Woza na Jimmy Wanjigi. Harambee! Harambee! Mungu awabariki, asanteni sana. God bless you.